Tunawahamasisha sana waje kutalii, kwa sababu unapokuja kutalii una relax, unafurahi, lakini tunaunga juhudi za kuimarisha uchumi wetu. Huu ni uchumi. Wanapokuja watalii wengi namna hii, maana yake tayari tunaongeza mzunguko katika mji wa Karatu, lakini katika uchumi wa nchi yetu.
Tumejumuisha mawaziri, imejumuisha makatibu wakuu wa nchi mbalimbali, na wote hawa wamekuja katika eneo hili kwa ajili ya kuona vivutio hivi na kuweza kutangaza utalii katika nchi zao pamoja na kutangaza utalii wa ndani kama marais wetu wawili wanavyosisitiza juu ya swala zima la kuweza kutangaza utalii wetu ikiwemo utalii wa ndani.
Hiyo watumishi wengi na wenyewe wanakutana na msongo wa mawazo na unaopelekea shida kwenye afya ya akili. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi ninashauri wakuu wa sehemu za kazi wawe wanaruhusu watumishi wao kufanya utalii, lakini pia ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha utalii nchini.
Utalii wa mikutano umekuwa ni kichocheo kikubwa sana cha uchumi, na mfano kama sisi Tanzanite Corporates, baada ya kusafirisha wageni hawa na wakajionea vivutio hivi, hawa ndio wanaokuja kuomba sasa safari za familia. Baada ya kuona hivi, wanaomba safari za familia. Kwa hiyo uchumi unazidi kukua na Watanzania wanazidi kufahamu utalii zaidi kwa kupitia utalii huu wa mikutano. Kwa hiyo baada ya hapa Disemba tunategemea volume kubwa sana ya watalii wa ndani.
Utalii wa mikutano umekuwa ukitusaidia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu inaleta makundi makubwa kwa wakati mmoja, lakini unaweza kupeleka taarifa za hifadhi kwa wakati huo na ikiwa imekuta makundi ya ambayo yanatoka nchi mbalimbali kwa wakati mmoja. Na mikutano mingi ambayo imekuwa ikifanyika ukanda huu wa kaskazini tumekuwa tukinufaika nao, maanake baada ya mikutano watalii wengi wamependa kuja kutembea ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kama sehemu ya jirani na sehemu ya mikutano inapofanyikia.
Was a fantastic experience for me, and it was most important that I was sharing experiences with the human resource leaders, managers, to know how we are doing with African public servants. That was a great experience, and I think that we must want this for several times. Not only, but I had this good and the single opportunity to visit the Ngorongoro National Park. This is a wonder of the nature, and so we can see and learn how to manage the biodiversity. And we see here animals, we see here the nature, the plants, the forests, how the managers do to keep it as the nature wants, as the nature loves. And we think that this is a good point that people from the world, from Africa and the world, could come and learn good things, but the world could come also and enjoy this particular and nature prize.